Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report. Yes, I. Karibu sana kwenye Caribbean Report. Jina langu ni Eugene Peter, mfululizo wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, na leo hii tunaanza na story kuhusiana na mwanadada DJ White. Baada ya kufanya vizuri na single yake ya Karma, Star Girl from Jamaica, DJ White ameingia tena kwenye headlines nchini humo baada ya kuachia video mpya ambayo inaitwa Jamaica Cry.
Every day, another you die. Crime rate gone to the sky. Politician, them a tell pure lies. Them a tell pure lies. Work now, run, we can't get a blind. Get up people, can't get a blind.
Na tofauti ya muziki wa Jamaica na Bongo Flava, wale wanaimba zaidi positive na nyimbo zao pia zinakuwa ni kali na wanazungumza zaidi kuhusiana na jamii kama anavyokichafua DJ White Jamaica pale, na wasanii wengi wakiendelea kumsapoti.
Leaders just a chilling at the mansions and a kill poor people with sanctions. Price raised, but them still have a tax man. Get a youth need a chance for relax, man. The country just designed for the tourists, while the residents them are the poorest. In a city youths them malnourished. Me never see a yard man from the four place. Every day another youth die.
Na wachambuzi wa muziki wenyewe wanasemaje kuhusiana na mwanadada huyu DJ White ambaye amekuja kitofauti kabisa na wengi wanamtabiria kufanya mengi makubwa nchini Jamaica?
Another
Everything just there. I'm a genuinely love DJ Whitey music. I know we'll find another bad artist, Jailer as well. So this is just, you know what I mean, easy for me. You see me, I say, I love it, I love it, I love it, people. You know how I feel about our music already.
Ni Caribbean Report. Yes, hii ni Caribbean Report, mimi ni Eugene Peter na hizi ni taarifa za majonzi, naweza nikasema hivyo kwa sababu hili jambo ni kinyume kabisa na utamaduni wa mtu mweusi. Nimeanza na story ya DJ White na video yake ya Jamaica Cry kwa kuwa kinachoendelea katika kiwanda cha muziki wa Jamaica sio kizuri hata kidogo kwa utamaduni wa mtu mweusi. Ni masikitiko makubwa, kwani mpaka sasa hivi haijulikani ni jambo gani limewapata wasanii wa kike nchini Jamaica. Wiki hii ilianza na msanii Lila Ike ambaye aliingia mtandaoni na kuweka bayana ya kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akifuata msanii mwingine wa kike Jamaica, Jada Kingdom, ambaye naye akaweka wazi ya kwamba aliwahi kumdate mwanamke mwenzake. Na kabla hatujatulia, akaibuka malkia wa dancehall nchini Jamaica Spice, naye amekubali kutumbuiza katika tamasha la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo limeibua vilio nchini Jamaica.
Jamaica cry, cry.
Sizzla pamoja na Foota Hype wamegoma kushiriki kwenye tamasha hilo ambalo litafanyika nchini Canada, Toronto mwakani. Tupo na Foota na anasema ya kwamba alikuwa anajua ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Lila Ike pamoja na Jada Kingdom, lakini amepata mshtuko mkubwa kuona ya kwamba wametoka katika mitandao na kuweka wazi hali zao.
Now Lila Ike situation is public information, so now me can speak upon it. Me no surprised, cause me know she do girls already. Disappointed? Yes, I am very disappointed. And some people say, Lila Ike, Lila Ike, Lila Ike is in. I'm a up a man go up on her page and see her and I say, what? Girl is sexy. And I realize that she a par with the Rasta group there, the new Rasta there.
Ni Caribbean Report. Baada ya skendo hii iliyotikisa nchini Jamaica na kushtukiza wasanii na wadau wa muziki na marasta ambao ni rafiki wa Lila Ike, kina Protoje, Chronixx, wao wanasemaje huko mtandaoni? Anatusomea hapa Blessed D Gaza Diva.
Protoje then responded under that and he said, "Forever proud of you, Lila, warrior of light. It's always love." And Stephen the Genius said, "We love you, Lila, and we dare for you no matter what. Your talent is unmatched and you are an amazing person in real life. Keep your head up. Lila Ike, peace of mind," she typed in the comments section. Naomi Cowan, "Love you bad, bad Lily. You're covered." A lot of people are out there pouring out and she's responding to a number of them. She responded to Protoje and she said, "Love you always."
Ni Caribbean Report.
Yes, I, maombi yanahitajika kwa ajili ya Jamaica, maombi yanahitajika kwa ajili ya kiwanda cha muziki wa Jamaica, na mpaka sasa hivi inasikitisha kweli kweli kwa dada zetu hawa, lakini tuendelee kusubiri kuona kwamba wasanii kama Bounty Killer, Chronixx na marasta wengine watazungumza jambo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa wakati hayo yakiendelea kujiri, Rise anaripoti ya kwamba mwanariadha na mtayarishaji maarufu wa muziki Usain Bolt amesema kuwa muziki wa dancehall bila Vybz Kartel kwa sasa hivi hakuna kitu kabisa.
Now, in an article on Dancehall Mag, Usain Bolt basically I make you know say dancehall has lost its respect because of the absence of Vybz Kartel. You see me I say? No, while Vybz Kartel, we can't say dancehall has lost its respect. In my opinion, me would say the change is a good change because you don't know. According to the article, Usain Bolt not like the change because the music not grow.
Ni Caribbean Report. Na hatimaye tumalize na story kuhusiana na Romech Entertainment. Wameweka wazi kuwa wamemsaini mwanadada maarufu mtandaoni huko nchini Jamaica, Auntie Donna, na amepewa majukumu ya kusimamia hamasa ya lebo hiyo, na hii ni katika mitandao mbalimbali ili kuhakikisha kwamba Romech Entertainment inaendelea kusonga mbele zaidi na zaidi na kuwatoa wasanii wengineo wakali kama Chancely, Shenseea na wengineo wengi. Ni Caribbean Report. Na hizo ndo taarifa kwa uchache tu kutokea nchini Jamaica ambazo zimeshika kweli kweli katika vichwa vya habari nchini huko ndani ya wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Caribbean Experience kila Jumamosi kuanzia saa 7 za mchana mpaka saa 9 alasiri. Mimi naitwa Eugen Peter. Yes Rasta. Ni Caribbean Report.